Tunamshukuru Mungu, kuna vitu vingi tunaendelea navyo ya kwa kata ya Murieti.
Ndio. Mhm.
Kama mnavyojua ni kata ambayo ni kubwa yenye mitaa 13.
Mhm. Du.
Kwa hiyo hata jiografia zake nafikiri siku moja ukija tukizunguka utaona.
Mm. Mm.
Lakini hata hivyo kuna shughuli nyingi ambazo zinafanyika.
Mhm.
Kwa mfano ujenzi wa sekondari Bondeni City unaendelea kufanyika vizuri, na hatua ya shule nyingine mpya inayojengwa Mashariki, shule ya msingi, tayari mkandarasi alishapatikana.
Mhm. Ndio. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo tunasubiri tu kuanza kwa kujengwa shule hiyo ambayo itapunguza msongamano wa shule ya msingi Terati, na hata hivyo itapunguza adha ya watoto kuvuka kwenye makorongo makubwa yaliyoko kule kutoka Mashariki kuingia Terati.
Mm. Ndio.
Shule ya msingi kama unavyojua, wakati mwingine tumekumbwa na matatizo ya watoto kupata matatizo ya kusombwa.
Mm. Mm.
Ni yote hiyo ni kwa sababu ya watoto wanatoka Mashariki kwenda kule Terati. Kwa hiyo wakati wa mvua hizi ambazo hazizuiliki inakuwa ni changamoto kubwa sana, na tulichojaribu kukiona ni kwamba wakati wa mvua nyingi hizi zikiwa zinanyesha, basi watoto wazazi wasiwapeleke watoto wenyewe shuleni, na tuliwaambia kwamba wahakikishe mvua inapisha au wao wenyewe waambatane nao kwenda moja kwa moja shuleni, au mtoto baki nyumbani ya kwa sababu akikosa masomo siku moja siku mbili haiwezi kumwathiri katika masomo yake ya baadaye kuliko kupoteza uhai wake ya.
Mm. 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 Sawa sawa. Mm. Uhai wake. Mm.
Lakini hata hivyo tuna mikakati mingi. Kwa mfano, najua hizi mvua zimenyesha zimeharibu miundombinu mingi sana ya, ndio maana unakuta kwamba kila kona ukipita, sio Murieti tu, kila kona ukipita.
Sawa sawa. Mm.
Na wakati mwingine huwa nawaambia watu sio Tanzania tu, watu wengine tunaoangalia hata huko duniani tunakuta vitu vingi ambavyo vimesababishwa na mvua, madhara ni makubwa sana.
Mm. Mm.
Lakini sasa kwa sababu tuko huku tunaona kama kwamba labda ni jiji la Arusha au Murieti au ni wapi, lakini kwa mtu unayetembea na kuona unakuta kwamba mvua imetuathiri pakubwa na imeathiri miundombinu sana, na unaweza kukuta wananchi wanalalamika barabara zimeharibika, zimefanya nini.
Ni sisi wenyewe. Mm. Mm. Mm.
Wakati mwingine tunajiuliza sasa, nani aliyeleta mvua sasa? Sisi hatuna uwezo wa kuleta mvua na wala sisi hatungehitaji miundombinu iharibike, lakini inapofika hatua hiyo tunaendelea kupambana nayo tu, kwa sababu ndo majira yametufikia, tuendelee kupambana nayo.
Mhm. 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 Mm.
Na ndio maana unakuta kwamba hata katika halmashauri yetu ya jiji la Arusha, mstahiki meya aliwahi kutangaza kwamba sasa tumetenga bilioni 3 kwa ajili ya kukarabati miundombinu iliyoharibiwa na mvua jiji la Arusha.
Ndio.
Kwa hiyo hata hayo sisi tumewapelekea wananchi, kwa sababu ndo hayo tuliyoyapitisha huko halmashauri tukawapelekea wananchi. Lakini msemaji wetu mkuu ambaye ndio meya wa jiji alitangaza kabisa kwamba pesa hiyo ipo imetengwa kwa ajili ya kukarabati miundombinu iliyoharibika.
Ndio. Mm.
Sasa unakuta muda mwingine wananchi kama unavyowajua wanahitaji labda hata ingefanyika leo, ingefanyika kesho, lakini tuna wataalamu ambao wanaona kwamba wakianza kufanya leo watakuwa hawajafanya kitu chochote, kwa sababu bado mvua zinafanya nini?
Leo leo. Mm. Mm. Zinanyesha.
Zinanyesha. Kwa hiyo wataendelea kufanya, inaharibu, wanafanya inaharibu. Ndio maana wakasema kwamba ngoja mvua hizi zipungue.
Mm. Mhm.
Baada ya kupungua sasa wataalamu waingie site kwanza kushughulikia miundombinu ambayo imeharibiwa.
Mm. Na
Kwa hiyo niwaambie wananchi wa Murieti na jiji la Arusha kwa ujumla kwamba miundombinu yote ambayo imeharibika inakwenda kurekebishwa kwa nguvu ya jiji, kwa sababu tayari ilishatenga kiasi cha bilioni 3 kwa ajili ya kushughulikia miundombinu hiyo.
ndio. Mhm. Mm.
Kwa kweli tunategemea kurekebisha kwanza kwa kushughulikia mitaro. Unajua mitaro ndio muhimu sana, kwa sababu maji yakikosa njia ya kupita basi yanaanza kukata barabara.
Kabisa.
Kwa hiyo tutaanza na mitaro na vivuko, lakini pia kwa kujenga kwa kiwango cha kwarukwaru.
Mm.
Ya, tuhakikishe barabara zetu zimejengwa kwa kwarukwaru, lakini zina mitaro pia, ya zina vivuko.
Mm.
Basi tutaendelea hivyo. Nafikiri kama utakuwa umeangalia kiu na malengo makubwa ya jiji la Arusha, hasa ukiangalia waziri wetu wa michezo, habari na sanaa, Mheshimiwa Paul Makonda, ndo mbunge wa Arusha mjini, kiu yake kubwa ni kuhakikisha kwamba barabara za Arusha zinajengwa kwa kiwango cha lami, na hiyo inafutika kabisa na kuwa historia kwamba hakika Arusha kote kunapendeza kwa barabara za lami.
Ambaye ndio mbunge wa Arusha mjini.
Lakini ndio maono hayo ya pia baraza la madiwani pamoja na mstahiki meya wakiakisi kwamba hakika barabara zetu ni lazima ziwe barabara zenye kiwango cha lami, na zile zingine ambazo zitakosa kiwango cha lami basi zitengenezwe kwa kiwango kizuri cha mola. Yeah, na ukiangalia kabisa kwamba tutakuwa na AFCON mwaka kesho, kwa hiyo tunahitaji kuzitengeneza barabara kweli kweli, na tunahitaji kuangalia kwamba barabara zetu zinakuwa safi kila kona, ili wageni watakapoingia wakute kwamba kila kitu kiko safi.
Ndio.
Na hatimaye hata Murieti kwenyewe kule, kwa sababu ndio njia hizo hizo zinazopita huko, tunahitaji kuifanya Murieti pia kuwa sehemu ambayo ni bora na nzuri yenye vivutio vingi kwa ajili ya kuingia na kukaribisha watu AFCON.
Njia hizo hizo.
Yeah, na ukijua kule tuna utajiri pia wa stendi. Yeah.
Kwa ni kitu ambacho kinawezekana kumbe kujenga barabara hizi kwa njia kwa kiwango cha lami.
Inawezekana, ni mipango tu na mikakati.
Inawezekana.
Ni mipango na mikakati tu. Yeah.
Nakosei.
Lakini mimi ni wapongeze sana AUSA. Wanafanya kazi kubwa sana ya maji.
Mamlaka ya maji.
Yeah. Wanafanya kazi kubwa sana na viongozi wote wa idara ya maji na wapa kongole. Pale ambapo panakuwa na shida tunawasiliana nao na wanapeleka maji. Na kama unavyojua kuna wakati ambao hatuwezi kupinga, kunakuwa na changamoto za mabomba muda mwingine kupasuka huko. Kwa hiyo wanapotaka kushughulikia kunaonekana kama kuna mgao wa maji vile, kwamba huku yataelekea hivi, huku yataelekea hivi, lakini watu wanapata maji. Yeah, watu wanapata maji. Na changamoto kama hiyo mimi nasema kwa kata ya Murieti kwa kweli ni kama 99% hivi. Watu wanapata maji. Hata kama wanaweza kusema kwamba kuna mgao, ndio, lakini ukikutana na wataalamu watakwambia bwana, kuna wakati mwingine maji yamekuwa mengi, kwa hiyo yanazidiwa na yale mabomba, kwa mabomba muda mwingine yanapasuka. Sasa watu wanapokwenda kuziba inaonekana kwamba kuna sehemu fulani maji hayatafika, lakini wanajitahidi sana.
Hayafiki.
Na ninafikiri kila mwananchi atakayekuwa ananisikiliza, wako hata kwenye magrupu wamejiweka wazi tu kwamba kokote kutakakokuwa na changamoto basi wapatiwe taarifa ili waweze kufika na kurekebisha swala hilo. Yeah.
Na hiyo ni katika maji safi ile. Maji taka vipi?
Hiyo maji safi. Maji taka, hiyo mipango haijawafikia wote. Na kama mnavyojua wakati mwingine tumeipokea hiyo kwa haraka sana. Wakati miundombinu ilikuwa bado haijafanya nini? Haijakaa vizuri. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna sehemu wanapata, kuna sehemu bado. Kwa hiyo hiyo naweza kusema ni changamoto. Hiyo ni changamoto na bado wanaendelea nayo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo wale wamejiwekea taratibu kwamba ukishalipia 26,000 wanaweza wakakupa sasa wewe bili za vifaa ambazo unatakiwa wewe ulipe ili waweze kuja kukuwekea, au wakakwambia ukanunue mwenyewe, wao wanakuja kukuongoza tu kwamba hapa fanya hivi, fanya hivi. Na hiyo ilitokea baada ya kuona wananchi wanalalamika kana kwamba labda ni bei kubwa sana, wakasema sasa isiwe shida, sisi tuna uwezo wa kukupa wewe mwenyewe ukanunue, lakini cha msingi ni kulipia tu ile 26,000 katika ofisi zao.
Na wakati wa utekelezaji wataalamu wao wawepo.
Wawepo, yeah.
Ili usije ukafanya mambo ambayo ndivyo sivyo.
Ya hayaendani, alafu yakaleta madhara.
Sawa sawa.
Ni kweli. Kwanza kabisa mimi niwapongeze maafisa maendeleo jamii katika kata yangu, wanapambana sana.
Ndio.
Na sisi tunawaelimisha watu. Hata jana watu wa halmashauri na wataalamu mbalimbali kutoka taasisi za kifedha walikuwepo ofisini kwetu pale wakitoa elimu ya uwepesi wa kupata mikopo.
Ndio.
Na wananchi wamekuwepo, wamesikiliza hayo. Kwa hiyo wamewakaribisha wanaotaka kwenda NMB, wa CRDB, taasisi mbalimbali zote ambazo zilikuwepo pale. Na kwa kuwa elimu ile ilikuwa nzuri, watu wameipata vizuri. Na mimi kazi yangu ni kusimamia na kusisitiza kabisa kwa nguvu zangu zote kwamba wananchi wa kata ya Murieti ni lazima wapate mikopo. Wakina mama, vijana, walemavu, Yaani mikopo yote iliyotengwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amewahurumia Watanzania kwamba wapate maendeleo kupitia pesa ambayo haina riba. Kwanza tumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa sana ya kurahisisha maisha ya Watanzania. Kwa hiyo na chini ya usimamizi wa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mbunge, mkurugenzi wetu, state mayor na baraza la madiwani linasimamia kwa kasi kweli kweli kuhakikisha kwamba mikopo yote iliyotengwa inawafikia walengwa. Kwa hiyo hilo liko vizuri. Hapana. Yaani mikopo ya halmashauri unaipata kupitia halmashauri.
Ndio.
Lakini iko pia kuna pesa ambazo zingine zimeingizwa kwenye mabenki ambazo ni za mtu mmoja mmoja.
Okay.
Kwa mfano wewe unataka kwenda kule ambazo zenyewe zina riba ya 7%. Yeah. Kwa hiyo unakwenda kule unazipata hizo pesa. Lakini za halmashauri ni zile ambazo mnatakiwa kuwa vikundi. Kuanzia watu watano kuendelea. Na hizo zile hazina riba kabisa.
Na ambazo hazina riba.
Hazina riba kabisa. Na ndio maana tunasema kwamba pongezi kubwa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Na upiga mwingi.
Anaopiga mwingi kwa kweli.
Sawa sawa.
Na pesa yoyote hata ile benki na hiyo hata ukiwa peke yako uonyeshe unaenda kufanya nini. Si unajua pesa bwana.
Kabisa kabisa.
Uwezi ukaenda ukachukua pesa alafu ukaenda kula nyama kwa mrombo. Sasa hiyo inakuwa sio sawa.
Itakuwa matatizo hiyo.
Inakuwa matatizo hiyo.
Na vipi vikundi ambavyo mpaka sasa ambavyo vimeshapata mikopo hiyo, maendeleo yakoje?
Yeah. Hapana, wanaendelea vizuri sana. Yeah, wanaendelea vizuri sana. Kwa sababu wamepata mikopo, wanaendelea kurejesha vizuri, maana haina riba. Kwa hiyo unarejesha shughuli ile uliyokuwa umepewa. Na wao wameendelea kujikwamua kimaisha, kwa hiyo shughuli zinaenda. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana hii mikopo, imetusaidia sana wananchi. Ni vishukuru vyombo vya ulinzi na usalama, kwa kweli vinapambana. Ya, vinapambana. Ukizingatia mazingira au miundo ya kata yetu yalivyo, lakini kwa kweli tumeimarisha sana. Na pia ni washukuru wenye viti wa serikali za mitaa, nao kwenye mitaa yao wameunda vikosi ambavyo vinaendelea kuhakikisha kwamba mitaa yao inakuwa salama.
Mhm.
Yeah.
Na hivi kituo cha nani pale ndo mnahudumiwa pale?
Ya kituo cha polisi Murieti. Yeah.
Kwa sababu kwa idadi cha kiwilaya, kwa sababu kwa idadi hiyo ulionayo mheshimiwa, mbona kama na wasiwasi juu ya wingi huo na masuala ya usalama.
Kile ni kituo cha kiwilaya. Yeah. Ndio. Ya, lakini wanajitahidi sana. Nimpongeze pia OCD na viongozi wake pale wanapambana kweli kweli. Na wahudumii kata ya Murieti tu, wanahudumia kata ya Sokoni Wani, Olasiti, Terati kule, Sombetini huku. Kwa hiyo Sunyai wanahudumia sehemu nyingi sana mpaka kule Kisongo karibu na Kisongo. Yeah, wanapambana kwa kweli.
Sa?
Tunawapongeza sana.
Hongereni sana.
Yeah.
Na Murieti hizi siku za karibuni hapa kuna baadhi ya matukio yanaripotiwa sana Murieti mheshimiwa.
Yeah.
Pengine mtu amekutwa ameuawa au mwili tu umetupwa julikani, pengine ameuawa pale au vipi. Hii inakuwaje?
Mimi sitaweza kuizungumzia sana hiyo, lakini pia ni kuambie kwamba unajua kata ya Murieti ndo kata ambayo kila kukicha watu wanahamia huko, kila kukicha. Kwa hiyo inakuwa na wananchi wengi kweli kweli, wote waliokuwa wanatoka huku Ngarenaro, Uswahilini, wapi, unakuta wote wanaingia huko Murieti. Kwa hiyo wanajenga, wanahamia huko.
Wamejenga huko, wanahamia huko.
Kwa hiyo unakuta kwamba hata matukio mengine muda mwingine unaweza kukuta kwamba limefanyika sehemu nyingine huko, lakini huyo mtu labda katupwa huko Murieti huko. Muda mwingine unakuta ni kibaka, unajua hata hawa vibaka nao ni wengi. Sasa katika ile purukushani basi likamtokea la kumtokea. Lakini kuna vitu vingine ambavyo unakuta kwamba labda mtu alikuwa tu ana pressure, basi katika kupita ameanguka, bahati mbaya ndo akaitwa mbele za haki. Ya
Vipi, hakuna utaratibu wa ulinzi shirikishi?
upo. Na ndio maana nikasema ninapongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa sababu vimeweka hata wenye viti nao huko wana ulinzi shirikishi mzuri. Ndio maana nikasema mitaa yote iko sawa sawa. Ya sungusungu wale.
Kwa maana sungusungu wale.
Ya ambao pia hao sungusungu wanashirikiana na polisi kata. Ya Kwa kila tukio likitokea lazima taarifa zifike huko, polisi nao wakipigiwa wanaenda kwa wakati. Yeah.
Sawa. Umetaja mwanzoni AFCON inakuja. Murieti pale na nyie mko jirani kabisa na shughuli hapo itakwenda kufanyika pale.
Kabisa. Na ndio maana tunakimbizana na ile stendi ya mkoa kule. Inaenda kweli kweli.
Umeandaje sasa watu wako kata Murieti?
Unajua, kwa kweli wanajipanga vizuri sana kwa ajili ya kuipokea AFCON. Yeah.
Kwa namna gani?
Yaani wanajipanga kwa namna zote. Kwa mfano hata kuna wadau wanaendelea kujenga mahoteli huko. Kuna watu ambao nao wanajitahidi kuendelea kufanya mazoezi kuhamasisha watu kwamba jamani tuna AFCON. Yeah, kwa vitu vyote hivyo na barabara zote ambazo zitakuwa zinaelekea AFCON, jiji la Arusha limejipanga kuweka mazingira safi kabisa.